Haya, tuko live pia kupitia YouTube channel yetu ya Crown Media. Kwa hiyo kwa wale ambao wanatazama kule Kenya Mwezi, baadaye baadaye saa 1 tutakuwa tunakwenda live pia.
Uko sahihi.
Kama uta miss either kuna kazi unafanya kazini kwako na nini hujapata time ya kutusikiliza au tazama live.
Yeah.
Kwa hiyo leo ni weekend ndo inaanza. Kwa utakuwa umekaa pale nyumbani kwako kwenye kochi wakati mama anarekebisha gawa. Sisi ndo tunapenda hivyo. Wakati tunajiandaa na vitu laini, unaitune 415 kisimbuzi ni Azam TV. Kwa hiyo unatazama kila kitu. So leo box letu kidogo tunalifungua na huyu ni kwa muda huu anaenda kama ile tuzo amechukua jana ni best, lakini ni mtu wa content creators. Nimesoma waraka wake, barua ya kwanza, ya pili, kajiuliza huyu mtu Dodoma hapajui.
Anamlenga nani?
Lakini kasema Dodoma hapajui kama ni issue ya waziri, lakini kasema kwa nini asimsubirie waziri anakuja kwenye issue nani hapo tarehe 14 kesho, akumbane naye achape naye maelezo face to face.
Ah, okay. Oh yeah.
Lakini huyu ni Imani Luvanga, huyu ni mtangazaji, ni digital expert, ni content creator, lakini pia ni tunasema ni programs manager wa TV kwa maana ya Crown TV hapa Crown Media.
Sawa sawa.
Leo ametoa ushauri na maoni yake baada ya serikali kuweza kutoa mwongozo wa ada. Hapa serikali ndo waga tunao mwongozo wa malipo, fedha itumike.
Ni kulipa ada.
Unanielewa bwana, kwa ajili ya wale watengeneza maudhui kupitia naibu wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Mwana FA. So Imani, karibu sana. Hatujawahi kupata nafasi ya kupiga na yeye story kwenye hili dundo la vijana, ambapo waga mara nyingi tunakutana kama vijana tunazungumza. Umekaa kasri pale, kuna age yao wana fulani wakisikiliza mambo ya nchi yanaendaje, utawala uko vipi?
Watu fulani hivi tunazungumza mambo ya kinchi.
Sasa hapa sisi tunapiga story kidogo na vijana, ambapo tunajua vijana pesa ipo, vijana maono yapo, vijana kila kitu wanacho.
Leo kama nilioteshwa hivi, hata dress code kidogo.
Umekula za vijana. Sasa mambo si ndio hayo? Si ndio tunaondoka?
Si niko mle, nimetembea kwenye script.
Mbona inafanana hii?
Kwa ilibidi wewe umpe hiyo afu ndo akupe nani?
Mbona inafanana hii? Kwa nini yeye ilibidi asinipe hiyo?
Yeye akikupa hiyo kuna vitu unapelea.
Yaani kwa nini wewe unaona ni sawa mimi kumpa hii asinipe hiyo?
Wanawake wameumbiwa kupewa.
Ah, hasa huyu content creator.
Uelewi. Hiyo mwanamke. Anyway, kwa hiyo sasa hivi Imani bana kama content creator na mshindi pia wa tuzo za Creators Awards ambazo zimefanyika usiku wa jana, ametoa maoni yake kuhusiana na namna ambavyo anaweza katoa ushauri wa namna gani ya kutengeneza mazingira rafiki, wezeshi kwa our content creators ili kuendelea kutengeneza fedha na kufaidika na kazi zao ili waweze kuweza kupata chochote, unanielewa bana, kwa sababu lazima upate alafu ndo utoe.
Wezeshi. Yeah. Ni kweli.
Maana kama upate kutoa kidogo inakuwa mtihani.
Unatoa nini na huna?
So utoe ili upate.
Kuna sehemu nyingine.
Upate utoe.
Eh?
Sehemu nyingine unatoa ili upate, lakini kuna sehemu nyingine ili upate lazima utoe.
Au anakotoe baraka.
Ah, sasa unaambiwa mkono mtupu haulambwi, nikajua inabidi utoe ili upate.
Afu kwani unafikiria wewe kati ya dua ambayo ningekuombea na fedha ningekupa nini?
Hauna maana nyingi sana.
Kati ya dua
Na fedha.
Sasa hivi nipe pesa.
asa Mungu ambaye anatoa angesema.
Ami angenipa tu pesa.
Dua
Dua
Ah, wewe
utajiombea.
hizo dua. Dua. Dua.
Imani, kwanza hongera sana.
Asante sana.
Cha kwanza niseme jana wakati natazama zile tuzo kuna baadhi ya watu ambao ni content creators rafiki zangu nilikuwa naangalia kwenye status na waona namna ambavyo walikuwa na mashup, kitu kizuri sana.
Oh yeah.
Kama content creator na digital expert na mshindi pia wa Creators Awards jana pale, una lipi la kusema kwa msimu huu wa kwanza kwenye hizi tuzo ambazo zimefanyika jana na wewe ukiwa miongoni mwa washindi ambao wameshinda tuzo hizo?
Kama nilivyoandika kwenye barua yangu pale, nadhani ni hatua nzuri na muhimu sana kwa sababu hii ni sekta tuseme changa kwa Tanzania, lakini kidunia ni sekta ambayo inakuwa. Lakini kwa ujumla ni sekta ambayo changa lakini inakuwa haraka sana kwa sababu ni teknolojia na teknolojia inabadilika kila siku. Kwa hiyo kuleta tuzo za content creators ni hatua nzuri kwanza kuwahamasisha kuendelea kufanya kazi zao vizuri, lakini pia kuwapa moyo na hata kuwavutia wengine kuingia kwenye hiyo sekta.
Nataka nifahamu kwa namna ambavyo tumeona tuzo za jana na jinsi ambavyo tunakutana na hizi clips za content creators kwenye feed zetu tukiwa tuna scroll Instagram. Hali ya content creator kwa Tanzania kimtandao ikoje?
Nafikiri ni nzuri mtandaoni, ni mbaya nje ya mtandao.
Hapo.
Wabaya.
Ukiambiwa gonga hapo.
Kwa sababu ukiangalia zamani, nadhani saa hizi kidogo kama toka mwaka jana 2025, 2024 mwishoni hata katikati pale, Mtazamo ulibadilika, lakini kabla content creators wengi wale wa awali walikuwa lazima waende kwenye hoteli kubwa, waende kwenye beach nzuri, watafute apartment wa shoot. Ni tumeanza hivi karibuni kutengeneza content za uhalisia kwamba mimi nina ghetto langu moja ndo naanza, kwa sababu zamani ilikuwa mtu ukimwona content creator unaogopa, unahisi kama ni kitu fulani kikubwa sana na ninahitaji mambo mengi sana, na watu wengi waliingia kwenye hiyo trap, watu wengi walijikuta wanatweza utu wao kwa ajili ya kutaka kuendana na dunia.
Yeah.
Yaani mtu unajua, picha yangu ili ni post Instagram lazima iwe kali, nimepiga eneo fulani.
Fulani hivi, yeah.
Kumbe unaweza kufanya content ukiwa shambani, ukiwa dukani kwako, ukiwa nyumbani kwako, ghetto tu pale kwenye chumba kimoja. Kwa hiyo ile kutengeneza picha ya kwamba mimi ni brand na nini, naona hiyo hali tumeanza kuondokana nayo, na naweza kusema pia ni hatua nzuri na kubwa, kwa sababu tunapata real content, tunaona uhalisia na tunawahamasisha wengine kuona kwamba ni rahisi. Lakini huo msoto wa huku chini, kuna content creators unakuta hata simu ameazima, sio ya kwake na nini, ili tu aonekane.
Yeah.
Na baadhi ya content creators wamekuwa content creators kwa ajali. Yani nimetengeneza content leo imeenda viral, pap, tayari hapo hapo nabadilisha bio, content creator, influencer, sijui give me deals, nitafute hapa na hapa. There's no strategy kwamba why am I going to be a content creator na nataka content yangu ina nini na nini. Kwa hiyo hiyo ina affect sana sustainability. Ndio maana content creators wengi wanakuwa maarufu kwa muda mfupi alafu wanapotea, tunatafuta tena mtu mwingine.
Sema inalipa biashara ya content creation kama una strategy, yeah, kwa sababu najua nimekutana na maoni mengi sana ya watu ambao wanafanya hizi kazi.
Kama una strategy. Yeah.
Wengi walikuwa wanasema ehe, hasa patamu hapa. Hizi 50,000 hizi itabidi tuzitoe ili vitu vingine vitokee. Mimi nikatamani kujua kutoka kwa expert, sababu Imani najua unafanya ndani na nje ya Tanzania, kwa experience unayo. Hivi tukichukulia 100% ya content creators wa Tanzania na hizi platform ambazo wanazitumia, pengine ni asilimia kama ngapi unaweza tukasema hawa wanafaidika na kazi wanaoifanya? Sio deals wanaanza kukutana nazo baada ya kufanya content, pesa wanazolipwa na zile platform.
Kwa Tanzania?
Yeah.
Nadhani ni asilimia chache, na wameanza kulipa kama tu mwaka jana nadhani kwa Tanzania, na kwa sababu tumepiga kelele kwa muda mrefu kwamba Meta hawatulipi big tech companies. Alianza Elon Musk kule X, na penye kwamba mpaka ulipo ilikuwa lazima ulipie blue check ndo uanze kulipwa na nini, lakini Meta amekuja na system yake nyingine, anaangalia tu unatumiwa email ama notification kwamba bwana you are qualified, submit this, this and this, utaweka TIN namba yako pale na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio asilimia kubwa na sio pesa nyingi vile sana kama tunavyowaza, yani sio ile.
Kuna watu wanatengeneza mamilioni 17, mamilioni mangapi, akina Ndaro, sijui akina Kiredio, akina nani. They're making money.
Ndio maana nimesema kuna kitu kinaitwa brand. Sijui Tanzania tuna hiyo kitu, yani kwamba ukiwa nisije utaniletea ugomvi.
Hai, Imani, mimi nikushukuru sana kwa time yako.
But
By the way, umeshinda tuzo ya basi nani kwenye hizo Creators Awards?
news content creator.
News Content Creators.
Yeah.
Ambapo kwa mwingine hapa Bongo unamuona nani ambaye kama wewe?
Watu wengi wanafanya. Yeah, watu wengi.
Ah, okay. Aha. Tulipay bill kidogo wakati tuna taka kumalizana na Imani Luvanga. Na itakuwa ni busara kama tukijaribu kupiga naye story mbili tatu na akatupa kodi kwenye the code hapa kuhusiana na namna ambavyo aliandika ile barua yake kuipeleka kwa naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo, habari, sanaa, utamaduni na michezo. Na nilikuwa najiuliza swali, kwa nini aliipeleka kwa naibu waziri wakati pia na waziri wake yuko hapa?
Mimi sijaandika kwamba na address kwa nani. Nimesema tu ni barua ya wazi.
Ah, yeah. Ah, okay. Ana uwezo wa
Wanasema to whom it may concern.
okay. Kwa yule ambaye itakayemuhusu ndo ambaye atakayewajibika kujibu.
Hata zaidi ya mmoja, kwa sababu unajua hii sekta ina players wengi.
Oh yeah, truly.
Yeah.
Okay, sawa, wakati tunarudi wakati huo Ne.
Hata wewe unaweza ukaona Imani naruka na wewe, ukamjibu kwa sababu wewe sina kuhusu pia unatengeneza content hapo kaka. Yaani nini ya kwenu?
Wacha we. Wacha we.
For everybody Konde Gang. Kwa hata Konde ukiamua kuruka na Imani ruka naye.
Ah. Anyway, sawa. Kodi ya kwanza ambayo anatakiwa kuitoa ni ipi? Tumesema anaanza na nani? Lesa.
Kodi ya kwanza bwana, mimi nataka nifahamu baada ya tangazo lile kwamba sasa content creators wanabidi walipie leseni, kujisajili shilingi 50,000 na hali we hapa refu baba.
Kama 500,000, 500,000.
Baba, basi mimi ningeachilia tu. Naomba nifahamu na namna ambavyo umetueleza hali ilivyo sasa hivi na content jinsi ambavyo wanaishi na wanavyofanya kazi. Tangazo lile unaona likienda kufanya nini kwenye hili jambo jipya la content creators?
Lina pande mbili.
Kuna watu ambao wana uwezo wa kulipa ambao 50,000 it's not a big deal to them.
Yeah.
Kama alivyosema Tony, wanatengeneza milioni 17.
Yeah.
Kwa hiyo 50,000 kwake inaweza kuwa labda ni pesa ya maji tu kwake. Lakini kuna wale tunasema aspiring content creators, wale wadogo ambao ndo kwanza wanainuka. Kwa hiyo unavyoweka hiyo kitu nadhani inazua hofu kwamba sasa kama natakiwa kulipa hata kama ni 50,000 kwa mwaka mzima. Wengi hizi hawajafikia vigezo vya kulipwa na haya majukwaa ya kidigitali na mitandao ya kijamii kwa sababu kuna criteria, ufikishe followers wangapi, engagement na vitu kama hivyo.
Yeah.
Na hata ukifikia criteria manake inategemea na idadi ya content ama maudhui ambayo unayaweka, lakini pia idadi unavyopata engagement na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna changamoto lukuki, sidhani kama sio kwamba ni hatua mbaya, ni hatua nzuri, lakini ilitakiwa kuanza na kutengenezewa mazingira rafiki kwa sababu kuna changamoto nyingi sana kwenye hizi platforms.
Yeah.
Kwanza mizania ya kulipwa, ukiangalia mtu anayelipwa Ulaya na Afrika ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tulitakiwa kuanza ku raise concerns kuanzia hapo. Lakini kuna platform nyingine hazilipi kabisa. Ukifanya podcast nje ya Tanzania unalipwa, lakini hapa Tanzania haulipwi, na kuna baadhi ya platforms hata hizo podcast haziwezi kusikika, kwa mfano Spotify. Kwa hiyo ilitakiwa kwanza tutengeneze mazingira rafiki ya hivi vitu, lakini kuna kitu kinaitwa content moderation. Unaposema content moderation ni wale wanaohariri maudhui. Sasa hizi big tech companies zinatumia robots kuhariri maudhui. Kuna some slangs ambazo hawazielewi kwa sababu Kiswahili cha Kenya na Tanzania na Zanzibar ni tofauti, Kenya yenyewe na Mombasa ni tofauti. Kwa hiyo kuna misimu mingine ama misamiati mingine inaweza kuwa sio tusi ama sio dhihaka kwa Tanzania, lakini kwa Kenya ni tusi.
Yeah.
Kwa hiyo kuna baadhi ya maudhui yanakuwa yameshushwa kwa sababu tu labda robot zilishindwa ku identify. Sawa, kuna hatua imepigwa juzi, nilikuwa najifunza namna ya kutranslate podcast, nikaona unaweza kuchagua Kiswahili cha Kenya ama Kiswahili cha Tanzania. Lakini kuna Kiswahili cha Kizanzibari kipo pale.
Yeah.
Kuna Kiswahili labda cha Mombasa hakuna.
Cha Mombasa, yeah.
Ya, nilikuwa nafanya research nyingine, nilikuwa nasaidia kuitranslate, walifanya research kwenye lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo wakaona pia kuna lahaja tofauti. Changamoto inaanzia hapo. Je, serikali yetu imefanya kitu gani kuzungumza na hizi big tech companies kuhakikisha vitu kama hivyo?
Sawa.
But again, simple thing, mara ngapi tunalalamikia bundles? Unanunua bundle la wiki leo linaisha kesho, hata hiyo wiki haijafika. Nitatengeneza maudhui, nita upload na vitu kama hivyo.
Ah, where?
Kwa hiyo ilitakiwa tuanze kuangalia vitu vidogo vidogo tu kama hivi, tuanze kuvifanyia kazi.
Yeah.
Lakini nadhani hii hatua ingekuja baada ya kuita content creators kwa kuwa group, wale maarufu, wale ambao ndo wanachipukia, wale ambao ndo wanataka kujifunza, wale ambao wana practice, kwa sababu hawa watu wana level tofauti ya reach, wana level tofauti ya kipato, wana level tofauti ya followers pia. Wawasikie matatizo yao, concern zao, na wangetaka nini, na wafanye makubaliano ya pamoja. Na labda pia serikali ingehakikisha kwanza kuona kwamba je, kile kinacholipwa kinakidhi kuanza kukatwa kodi, watu wa share experience, wale ambao tayari wanalipwa, wanalipwa kiasi gani?
Gawanya.
Okay.
Imani, nimewahi kwenda Kenya, Nairobi pale CBD.
Yeah.
Nikakuta watu wengi sana, nikajua labda kuna mkutano wa kisiasa au nini. Ila nikifuatilia nikagundua wote ni content creators. Na kuna mazingira wametengenezewa, yani wewe unajipata pale, wewe unajipata pale, wanatengeneza majambo yao. Kila mtu yuko na simu. Nikafuatilia deep zaidi, by the way nimekuja nimekuta pia kwenye barua yako. Nikagundua Kenya kwa mwaka content creators tu wanaingiza si chini ya bilioni 71, bilioni 71 content creators tu. Kwani Kenya wenyewe wanafanya nini wanaweza, sisi hatufanyi nini kuweza? Hivi Kenya wanafanya fanyaje hawa Imani Kenya?
Wako haraka kwenye adaption. Ilivyokuja corona, unakumbuka tulikuwa wote tumebaki na bumbuazi, tunafanyaje, tunabaki ndani, tunafanya nini? Lakini kuna nchi tayari zilichukua hatua za haraka na za makusudi. Kwa hiyo ndo hicho ambacho kitu kinakuja. Sisi tunajivutavuta sana. Starlink mfano, ukiuliza leo imeishia wapi?
Yeah.
Unajua, yani unazungushwa huku kule na pale. Lakini ukiangalia Kenya ni wameadapt haraka.
Kenya wanakuwa aggressive na pia wanaruhusu. Nimesha kwenda Kenya mara nyingi kuhudhuria mikutano hii ya teknolojia. Ukiwauliza experience zao wanakuambia sisi tunaitwa content creators, tunaitwa tech service, tunaongea na serikali, tunawapa concern zetu, na wakienda kuna watu wanaitwa negotiators kwenye different sectors. Wakwetu wa Tanzania wakienda kufanya negotiation wanaongea nini? What are their priority? Priority ni
Waenda kusikiliza au kupeleka?
serikali iingize kodi ama content creators wawe na mazingira rafiki na wapambanie maslahi yao. Kwa hiyo you can see the gap already. Lakini pia nafikiri kuna haja ya kudefine. Kuna mkanganyiko wa maneno tangu imekuja hili tangazo kwamba content creators waanze kulipa kodi. Mtu anauliza, kwa tu nikiwa na Instagram account natakiwa kujisajili ama nikiwa tu na TikTok natakiwa kujisajili?
Yeah, hapo sasa.
Kwa hiyo
Hebu elekeze vizuri.
nadhani mimi mwenyewe bado niko kwenye mkanganyiko. Natamani sana kuona hiyo definition kwamba kuna content creators, kuna influencers, sijui kuna brand ambassadors. Yani hizi terms, nani anayetakiwa kulipa kodi? Kwa sababu ukisema content creator, hata traveler ni content creator, anaenda zake Burundi kupiga mziki, ameposti picha yake, it's a content. Kwa hiyo sasa ni aina gani ya watengeneza maudhui wanaotakiwa kujisajili na kwa nini?
Naamini serikali inatutazama, inasikiliza, na naibu waziri ni mtu wetu.
Subiri kidogo hapo, kuna kitu fulani nataka usije ukaniacha kidogo wakati umezungumza kwenye hayo maelezo kwenye swala la Lesa pale, na kwenye barua yako nimeona umeandika kitu, lakini mimi nilifikiria nikafikiria nikasema nimwachie Mungu kwa sababu naamini Mungu ndo muweza wa yote.
Kwa saizi unanitupia mimi.
Nataka sasa unisaidie.
Kwa Mungu nampa imani.
Hapana. Yaani wakati naona nimwachie Mungu na mmelizungumza nikaona Mungu ndo analeta na kwa binadamu tuendelee kulijadili hili swala. Unajua ni lipi? Kwenye barua yako part 2 umezungumzia kuhusiana na kanuni. Unanielewa, kanuni ambazo zinawekwa nchini. Sasa hapa ndo mimi nikasema hili la kuachia Mungu.
Tumwachie Mungu.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Nakuelewa. Naam.
Nimeona watu kama wasanii wa filamu wameshazungumza miaka nenda, miaka rudi, miaka kenda, na wapo daily kila siku, na unaona kwenye mambo yao mengine wale wanazunguka wapo. Hili swala la kanuni, mfano umezungumzia Tanzania ni rahisi kuipata bendera ya Marekani ukafanya content kuliko kuipata bendera ya nchi yako.
Mtanzania au?
Wewe Mtanzania, yani ni rahisi kupata bendera ya Marekani ukachapia content kuliko kupata bendera ya nchi yako wewe mwenyewe.
Ukiwa
Ukiwa hapa hapa Bongo ni changamoto wewe.
ndio machana.
Wewe nimwachie Mungu. Sasa ukasema tusizungumze swala la bendera tu. Ukasema tuzungumze kuhusiana na polisi, kupata nguo, kupata magereza. Mpaka leo nakwambia wasanii wetu maarufu wakubwa wa hii nchi, unawajua wewe ma celebrity, kupata hivyo vitu imekuwa ni changamoto na bado wanafanya hivyo hizo filamu.
Wanalia mno. Nikashesha sasa hivi.
Sio tu ma celebrity.
Yani unaona hata tamthilia nini, mtu askari unamuona mbona kama vichekesho, unaanza kuona vichekesho hivi
Mbona hii sio askari?
Kwa hiyo unachomaanisha traveler wangeweza kuwa wanapata hivyo, tungeleta uhalisia, hata mauzo pengine yanaweza kuwa ni makubwa zaidi.
bwana. Sasa of course ndio maana nasema kwenye hicho tukiandika kwako itawezekana imani kwenye hii barua, kati hao watu wameanza miaka nenda miaka rudi, au tuendelee kumwachia Mungu
Mimi nafikiri ndio maana nimesema barua ya wazi. Kwa hiyo kama unavyosema wasanii wa movie wa filamu wamepiga kelele kwa muda mrefu.
sana.
Nadhani hatutakiwi kukoma unavyozidi na sasa hivi labda zamani walikuwa hawalipi kodi. Sasa hivi hata filamu unatakiwa ukaisajili.
You see?
Nini unatakiwa? Kwa hiyo lazima ndo hizo concern sisi actors tuzitoe, na ili swala linaenda mbali zaidi. Mimi niliwahi kwenda Kariakoo pale, nataka tu kushoot content. Yaani nilikuja kukabwa kama mwizi.
Yeah.
Yeah.
Hapa ni eneo la mwendokasi. Hey, ikabidi nitoe kitambulisho na I'm a journalist, nafanya content and it's just natangaza nchi yangu, unajua, sio kwamba nimekuja nasema in a negative way.
Yeah. Hata darajani, kwenye madaraja no.
Yeah.
Haya, tulienda airport. Mimi wakati na join to Crown, tuko airport pale. Tulitumia almost an hour kuomba kibali.
Sasa hata juzi tumekwenda sisi kufanya jambo, hamkuona tena maajabu,
Sasa kwa hiyo unakuta miongozo, tuma barua unatuma, unasubiri siku tatu, unasubiri wiki.
jua lote lile.
Kuna content nyingine zinapitwa na wakati, unataka kuifanya leo ili iende ndo nipate hiyo 50,000.
Yeah.
Kwa hiyo kwa hiyo it's not a problem kuchangia hiyo 50,000.
Unayotaka wewe sasa tukulipe.
Kama kuna mazingira mazuri na ninalipwa vizuri, naona shida gani? Umezungumza na big tech company, bwana, lipa content creators wangu vizuri, mimi kuanzia kiasi fulani minimum, mimi nitachukua this percent.
Kuanzia kiasi fulani minimum. Yeah.
Na ndio maana wenzetu Ulaya wana win. Akiona TikTok ame breach any policy anafunga, na kwa sababu TikTok anajua anapoteza mapato, atarudi kwenye negotiation table, niambie nimekosea wapi. Atakwambia naona watoto wanapostiwa sana kwenye ukurasa wako, data za raia wangu haziko salama. Do we have such discussion na big tech companies as a country, ama kama vijana, ama hao negotiators ambao tunawatuma kwamba go negotiate Kwa niaba yetu wanasema nini? Wanatupa feedback gani? Kwa sababu unakuta ndo tunalalamika, tunatapatapa kila siku.
Speaking of big tech. Speaking of big tech company, naona pia inasemekana hata kama Mtanzania ni content creator, labda umefanikiwa platform yako inakuingizia pesa. Nasikia pia ni utata, huwezi ukapata hiyo pesa ukiwa Tanzania. Nasikia kuna watu lazima wazipigwe simu nje ya Tanzania. Ndugu yangu, hebu naomba nitolee hela hiyo nitumie benki labda.
Afu Kinyamwezi.
Ni kweli hakuna hizo nafasi za content creator kutoa pesa Tanzania?
Hakuna any digital wallet ambayo inafanya kazi hapa nyumbani.
Hatuna digital wallet Tanzania sasa hivi.
Hatuna, kwa sababu ukiangalia PayPal lazima usajili kutoka Kenya ama nchi nyingine. Na nakumbuka alikuwa ni Nape kama sikosei, one of the minister aliwahi kusema kwamba Watanzania baadhi wanasajili biashara nje. Ni kwa sababu ya vitu kama hivyo, kwa sababu ukipata international client, especially hawa wanaofanya kama gigs za mtandaoni saizi tunasema freelance works, unahitaji PayPal, unahitaji kitu kama Revolut, unahitaji hizo digital wallets zingine. Hapa nyumbani hazifanyi kazi. Kwa hiyo sasa inabidi it's either Tony uende Kenya nikwambie mwanangu kanisajilie, halafu labda nitakuwa nakupa kipercent. Lakini sasa wengine wamegeuza hiyo kazi kwa sababu yeye ana connection, anajua anaweza kupata, kwa anakuambia mimi naweza kutengenezea account labda ya PayPal kwa 50,000, na kwa sababu unajua labda nitalipwa na 300 nitakupa, unajua.
Hiyo 50,000 napeleka serikalini.
Kwa watu wamegeuza business wakati ni kitu it could be just be done in one or two clicks. Umeshajisajili, umefanya vitu kama hivyo. Sasa kwa mazingira kama hayo unamchaji mtu pesa, it's kidogo yani inashangaza.
Ushauri wa Imani.
Naomba nipate kitu hapo kwenye namna ambavyo umezungumza.
Yeah, okay.
Swala hili sasa hili sio la kumwachia Mwenyezi Mungu.
Umwachie la kumwachia nani hilo? Hiyo la Imani.
Hili linahitaji tu imani. Linahitaji imani ili imani alijibu. Katika haya yote yamekuja ni na watu mmeona kwamba tulitakiwa kufanya hivi na hivi na hivi baada ya serikali kusema na ninyi mlipie. Yaani unanielewa?
Na wewe kaka. Na wewe ni content creator. Hiyo ni content una create hapo sasa hivi.
Iko Crown. Crown they should pay for me. Unanielewa bwana? Kwa hiyo hiyo yote imekuja baada ya serikali bwana tulipie. Na ndio watu okay, tunaweza tukalipia ndio, lakini tunatakiwa kupewa hivi tu.
Hapana traveler, haya malalamiko yalianza muda kabla hata huu usajili.
Yalianza muda.
Of course.
Yeah.
Haya, okay, sasa mimi nakuja kwenye hili. Serikali nimesikia imetoa zile B2 ambazo za kwa ajili ya content creators,
Za kukopesha.
Yes.
sawa sasa. Wapewe hizo B2 ambazo sijui kila mmoja atachukua ngapi.
B.
Ushauri wako ni usho nishaujua.
Ngoja tusikie.
Unanielewa? Kwa ajili ya hizo B2 ambazo nyie sijui mtagawana gawana vipi, lakini ninachojua mimi ni bilioni 2. Na bilioni 1 mzee, kila siku kila laki unamaliza miaka 28. Unanielewa bwana? Kwa hiyo nyinyi mnapewa 2, of which ni kitu kizuri. Hizi bilioni 2 wewe ukizitazama ukiwa kama content creator, ulidhani wakikupa kiasi gani wewe kama Imani katika ule mgao unaweza ukajikuta umesort baadhi ya vitu ambavyo ukiviweka sawa unajiimarisha kuona nao naweza sasa nikafanya content zangu kwenye njia nzuri na nikalipa hizo fedha ambazo mnahitaji nilipe, kwa sababu tayari nina mtaji ambao niko nao wa kuweza kufanya maudhui yangu.
Na nikalipa 50,000. Na nikarudisha mkopo.
Nijizungumzie mimi hapa.
As Imani.
Azimani sitahitaji hiyo bilioni 2 hata sehemu moja.
Why?
Nitahitaji sustainable solution. Kwa sababu kama unavyosema 1 billion ukila 100,000 kila siku, baada ya miaka mingapi itakuwa imeisha?
28.
Hapo nakula.
8.
Kuna sehemu ukienda airport ukienda kushuti pale unalipia kibali kiasi gani?
Yaani kila siku unavunja laki. Siku ile tulilipa laki na nusu.
100,000 na 200,000 depend. 200,000 let's say.
Manake kwenye ile miaka uliyosema traveler kuna siku kadhaa
Miaka 26 inabaki.
Ulishakatika
zishapungua pale.
Potea.
katika.
Kwa hiyo mimi sitahitaji pesa, nitahitaji mazingira rafiki ili nitengeneze pesa zaidi. Kwa sababu unaponipa pesa, ungenisikiliza kwanza.
Kwa hiyo kwa maana yako kwa hapo. Okay.
Ukiniambia kwamba naenda ku negotiate na Meta, naenda ku negotiate na Elon, naenda ku negotiate na YouTube, naenda ku negotiate na TikTok ili akulipe vizuri kila mwezi, ni pesa ambayo ni ya kwangu. Alafu kwenye ile pesa unayolipwa mimi nitachukua hiyo kodi yangu kama ni 50,000 ama sijui 5% ya pesa unayopata 10, kwa sababu saizi wanakata hizo 5. Yes. Halafu nitakuwekea mazingira rafiki ya kupata vibali vya kushuti kwenye maeneo mbalimbali. Yaani nifanye kazi yangu nikiwa, kwa sababu pesa itaisha traveler. Mimi hiyo 100,000 sili, mamangu ananitegemea, nina wadogo zangu nasomesha, nina mshikaji wangu Tony hapa ananiambia
Yeah.
Bado videographer.
mita namba hiyo hapo nina nili. Videographer anatakiwa kumlipa, editor anatakiwa kumlipa kazi yake, unajua. Kwa hiyo nahitaji sustainable solution ambayo itanifanya mimi niingize pesa kila siku, kwa sababu mkopo ukiisha nitarudi tena.
What?
Kwa sababu gani?
Rejesho.
Naomba.
Bado kuna rejesho hapo.
Unajua kwa nini nimekuuliza hivyo? Kwa nini nimekuuliza hivyo? Nimekuuliza kwa sababu nilikuwa naona baadhi ya watu wakisema kwamba yani wanaona kama the way ambavyo umejibu kwamba pesa Mtu anaweza kapewa akatumia, kwa sababu walirifaa kwenye ule mfano ambao uliwahi kutoka BASATA kwenye ile mikopo.
Kwenye movie, yeah.
Wa wasanii.
Unaikumbuka Kwa wasanii unakumbuka watu kwamba wakala pesa lakini watu hawaoni kama kuna yale maendeleo yamefanyika.
Yeah. Kwa hiyo itakuwa, kwa hiyo kwa namna hiyo
Kwa hiyo kwa maana yako ni kwamba mara mia wasitoe hizo fedha, lakini waweke mazingira kuwa rafiki
Wawekeze kwenye kunegotiate na kuweka friendly environment. Lakini pia call yangu nyingine Traveler itakuwa kwamba waangalie wanamwita nani kumuuliza, kwa sababu nadhani tangu mpaka wanakuja na hizi decision walifanya consultation kwa hao wanaowaita content creators, sijui nani walimuita nani, aliwaambia nini?
ambao nyewe hamkuwepo.
Hey, mimi sikuwepo.
Japo nimeona Kiredio alipambania sana hadi akaomba kikao na waziri akaenda Dodoma.
Walimuita, aliongea nini? Aliongea nini? Sasa ndio unayosema natengeneza milioni 17, kuna content creator huku ambaye ameshafanya
Kwani nyinyi?
No, Kiredio nadhani sasa hivi ni wakati wako sasa kuisaidia serikali yako.
mwaka mzima hajapata hata 100.
Hebu toa means namna gani pesa zinatengenezwa, tulipe hiyo fine bwana.
No, naomba kitu Tony.
uhalisia wa content create, yes.
Tutoe uhalisia.
Tony, naomba kitu, not Kiredio.
Yeah.
Tunaweza kumpata Kiredio kesho hapa.
Kiredio kwanza pia. Kesho Jumamosi hatuwezi kumpata.
Ah, bwana tunaenda resi sana.
Kitu ambacho naweza nikakwambia Beng, umeelewa? Ni kwamba what I can say ni kwamba of course next week what I can say ni kwamba kwa sababu tunajua content creator, Kiredio ni content creator
Na Jumatatu basi.
Yes.
na anakwambia kabisa anaingiza millions of money. Tunaona akina Ndaro millions of money.
Hizo pesa anapata wapi Tony?
Ndio nataka nijue, atuambie uhalisia. It's either ni content unazozitengeneza Instagram wanakulipa, YouTube wanakulipa, TikTok, au ni makampuni yanatumia influence yako
Matangazo watu wanaowekeza wanao, yeah.
Na nitakwambia ukweli Tony, most of the content creators pesa wanayopata ni hizi za nje, kwamba amekuja Crown amekwambia bwana nina mchongo nataka upush.
wewe kukulipa pesa.
Sijui amekuja kampuni Twitter kule wanasema kupush rally, kupush hashtag, umempata chukua hiyo. That's where watu wengi wanapata pesa.
Sio platform.
Sio platform. Sasa unaposema hiyo 50,000, je, kila content creator ana hiyo power ya kuattract makampuni na taasisi kufanya kazi zao, na kama nilivyokuambia content creators wengi hapa nyumbani hawana strategy.
Hai, Imani.
No.
Hai, nimekuelewa Imani, lakini mimi nitaomba Tony hata kama ni Jumatatu, bwana Kiredio anapatikanika. Mimi kuna
Kwa sababu unajua Mheshimiwa Mwana FA ni kaka yetu, unajua of course.
is humble, yani yuko humble.
By the way, anasikiliza naamini, kwa sababu unajua jambo la moto ilikatoa tu tamko jana. Kwa hiyo itabidi tutafute namna ambayo tunaweza Jumatatu at least tumpate atuambie labda unajua mazingira gani ambayo wenyewe labda wanaamini yako sawa hadi wameandika exactly.
Kumaanishaje? Nani ambaye anapaswa kulipa hiyo shilingi 50,000?
Na hata net picha tu, umeelewa?
Nayo yes, na hayo makundi ambayo ameyataja Imani, influencer, brand, sijui na nani, nani ambaye anastahili kupata hiyo shilingi 50,000?
Exactly. Lakini pia Ndaro na Kiredio inabidi watuambie pia.
Watatuambia kwa upande wa pesa wanatoa wapi?
Nadhani exactly.
Sawa, basi nimewaelewa.
Sasa
Time yangu inakimbia sana na nafikiri Jumatatu wakipatikana hapo watakopa moto sana.
pamoto. Jumatatu pamoto.
Apatikane huyo Ndaro, apatikane na Kiredio, tukipata na sauti ya mheshimiwa itakuwa nzuri zaidi ili tuone namna gani, kwa sababu katika barua ya Imani kuna mambo mengi hapo yameelekezwa. Sasa na sisi
Sio maelekezo, travel.
maelezo, neno langu maelezo.
Wewe unasema
Kuna maelezo mengi. Si unajua kuna mambo mengine ya kumwachia Mungu. Nielewe basi ndugu yangu. Sasa hayo maelezo mengi ya Imani kwenye barua yake mimi yamenifikirisha, nikawa na tathmini, nikasema kuna mengine tunaweza tukajibiana, lakini kuna mengine nao na Mwenyezi Mungu naye akibariki itawezekana, na kuna nyingine tunaachia mamlaka kwa namna moja ama nyingine, au vipi? Sasa hivi bana ni tuka refresh. Imani amezungumza vitu, tumeongea vitu vingi hapo. Unajua swala la hela likizungumzwa hela, na wewe ukawa jikuta wewe huna hela.
kuna ile sticker WhatsApp.
Unajua linazungumza swala la hela afu unajikuta huna hela, kichwa ndo kinapowaka kwa inakuwaje? Lakini ishara sana kwa Imani. Imani pia hongera kwa tuzo yako jana, lakini pia hongera kwa kuona jambo na ukaona una nafasi ya kuweza kuendelea kuelimisha watu wengine, kuwapatia elimu ili tukagundua, sababu lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunafika nchi ya ahadi, na ili tufike ndo vikwazo, mabonde, sikuwa pazuri, ndo umo umo tuchanganye, tutafika siku moja alhamdulillah.
Asante sana.
Labda content creator ndo ametuletea.
Inshallah.
Maana mimi kuna muda nikitazamaga gereza naona nikadirisha, sasa tumekosa gereza jamani.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.